Na pale kuomba Mungu atupe, omba Mungu akupe moyo wa hekima, akili na maarifa. Omba Mungu akupe hekima, akili na maarifa. Na je, mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima? Na aombe. Hekima ni ufunguo wa kila kitu, na tutapenda kupata nafasi ya kuomba katika jambo hili. Lakini tunaombaje na kwa nini tunaomba? Ni kwa sababu tunahitaji sana ufahamu na akili itoshayo. Katika kitabu cha Kutoka ule mlango wa 35 mstari wa 31, Kutoka 35:31, Biblia inasema, naye amemjaza Roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi ya kila aina, na kazi ya ustadi ya kila aina. Naye Mungu amemjaza Roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi ya kila aina. Na tunahitaji kuomba hapa. Akili, hekima, maarifa na ustadi ni spirit, ni roho. Na niliwaambia tena, akili ni nini? Akili ni utashi ulioko ndani ya mtu. Unapoondoa vyeti, unapoondoa diploma, unapoondoa elimu ya msingi, elimu ya sekondari, elimu ya chuo kikuu, PhD zote na research, exposure, safari, madaraka, cheo, kila kitu unapokiondoa ndani ya mtu, kinachobaki ndio akili. Wenye akili ndio walitengeneza, walikaa wakafikiri juu ya taaluma ya shule ya msingi, shule ya sekondari na chuo kikuu. Ni wenye akili. Kwa hiyo hatuendi shule kwa sababu ya akili. Akili zipo ndani. Na nilifundisha hapa nikasema kuongoza, leadership, si mpaka upate degree ya uongozi. Sio lazima uende IDM Mzumbe usome uongozi ndio uongoze. Walikuwepo babu zetu, walikuwa machifu wa Mangi, hawakuwa kusoma, hawakuwa wanajua kusoma wala kuandika, lakini walikuwa na akili ya uongozi. Akina Chifu Mkwawa ambao hawasahauliwi daima, waliongoza wakatikisa Wajerumani, walikuwa na influence ya uongozi. Leadership, it is about influence. Na hao walikuwa na influence, hawakuwa wanajua kusoma wala kuandika. Nimesema tena leo tunaondoka Christmas na Pasaka, tukifa tunabebwa na majeneza kupelekwa mikoani kwenda kuzikwa kwenye mashamba ya familia, na una enjoy kusema unaenda nyumbani. Yale mashamba yameshikiliwa mpaka leo, yanaitwa mashamba ya familia na ukoo. Lakini wale wazee wa bibi na wababu walioacha hiyo legacy hawajui kusoma wala kuandika wala hawakwenda chuoni, na hata walipoona wanakufa na wakajua kizazi hiki ni kizazi cha kamari, walilaani yale mashamba, atakayeuza ole wake. Sasa tuna ambao wana masters degree ya economy, wana masters degree ya entrepreneurship, lakini hata gari aliyokuja nayo hapa kadi yake iko benki, viwanja vyote viko bondi, anadaiwa, ana simu ya mkopo, na yeye mwenyewe MB zilizopo nako kasongesha, balaa kubwa. Na ana degree ya entrepreneurship, ana degree ya bank economic and accountant, yani kuna madegree yanaunganishwa. Ana degree, ana master's degree Banking and accounting and what and what and what and what. Ya credential ya university inayojulikana kwa jina duniani. Lakini kwenye simu yake ana deni la kusongesha. Ukitaka kujua mwambie na kutumia hela. Subiri, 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 subiri. Nikupe namba ya simu. Tofauti na babu zetu na bibi zetu, hawakuwa wanajua kusoma wala kuandika, lakini lile shamba unalo. Wangapi wanakwao? Wangapi wanakwao nyewe wa haya? Na nyewe Wachaga? Can you imagine kwenu? Wewe sijui ni kizazi cha ngapi, lakini lile shamba liko pale. Vya kwako umeshaanza kuuza. Yaani umeshaanza kuuza. Na wengine wameanza kujiuza hata wao wenyewe. Hata wewe mwenyewe unataka kujipiga bei. Yaani wengine mpaka sasa hivi mna negotiate, mnatafuta mteja, unataka kujipiga bei. Sasa hii ni akili. Na leo kizazi tunachoishi kina upungufu mkubwa sana wa akili. Nataka kuonyesha uhitaji ili tunavyoomba upate kujua how to pray, namna gani ilivyo muhimu kujiombea akili. Na Mungu amesema Danieli aliomba siku 21, na malaika alipokuja akamwambia, nimekuja sasa Danieli, majibu yako yamejibiwa tangu day 1. Nimezuiliwa kwa siku ya 21, nimekuja sasa nikutilie akili. Malaika alikuja akamwambia Danieli, nimekuja nikutilie akili. Kwa hiyo kuna haja ya kuomba. Kwa nini nasema hivyo? Mlima huu wa maombi na katika huduma yangu ya kichungaji, unisikilize sawa sawa. Huduma yangu ya kichungaji na katika mlima huu wa maombi, kipaumbele cha kwanza ni vijana. Kama kuna vijana wangepiga makofi yanayoeleweka, haleluya. Kipaumbele cha kwanza ni vijana. Kipaumbele cha pili ni vijana. Kipaumbele cha tatu ni vijana. Kipaumbele cha nne ni vijana. Kipaumbele cha tano kwenye huduma yangu ya kichungaji ni vijana. Kwenye kipaumbele cha sita ni vijana. Kipaumbele cha saba ni vijana. Kipaumbele cha nane ni vijana. Kipaumbele cha tisa ni vijana. Kipaumbele cha 10 ni vijana. Alafu nikishamaliza hapo vinaanza vingine. Kitakuja shule ya Jerusalem, kutakuja majengo, kutakuja waumini wengine wote, akianza Mama Maria hapo anaanzia 11. Na wengine na vingine vyote. Lakini kipaumbele cha kwanza mpaka cha 10 kwenye huduma yangu ya kichungaji ni vijana. Nimeitwa katika kulelea. Huu ni mlima wa maombi. Oh my God, oh my God, oh my God. Huu ni mlima wa maombi. Ni mlima wa maombi, lakini pia kwangu ni nyumba ya malezi kwa vijana wa Kiafrika, kwa vijana wa Kitanzania. Sijui kama kuna vijana wangapi wanaosema amina hapa, wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe, haleluya. Na leo ninapoenda kuomba ufahamu juu ya vijana, ninapoenda kuomba akili, na tunapoenda kuingia kwenye maombi ya akili, uwe na hakika kama Mungu aishie ninayemtumikia, kuna watu watakuwa na akili za ajabu hapa. Kuna wafanyabiashara wakubwa wenye akili za biashara, kuna ambao watapokea akili kubwa ya uongozi. Sishangai vijana mlioko hapa, mmoja wapo akawa president. Naomba unikumbuke tu. Najua. Kuna watu watakao kuwa na akili ya kuongoza hapa. Kuna mawaziri wenye maana watakaoitikisa Afrika kuliko akina Mwalimu Nyerere. Wako hapa, wako hapa, wako hapa, wako hapa, wako hapa. Wako hapa vijana ambao watakuwa wafanyabiashara wakubwa, mabilionea. Wako hapa, wako hapa. Wako madaktari bingwa, wako maprofesa, wapo vijana. Wako wapi vijana wanaosema tuko hapa? Nasema mko hapa, mko hapa, mko hapa. Wako ambao watakuwa na uwezo, watakuwa na karama, watakuwa na kipawa, watakuwa na uwezo, wataitikisa Afrika. Afrika itatikisika kutoka Tanzania. Ilitikisika wakati wa kina kizazi cha Mwalimu Nyerere, itatikisika tena. Wako wapi watu wachache vijana walioko hapa wanaosema amina? Wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe.
Wahubiri wakubwa wa bara la Afrika watatoka Tanzania. Wachezaji wa mpira watatoka hapa. Wako wapi washindi hapa wanaosema amina? Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Kwa nini Tanzania? Ni kwa sababu Tanzania ni lango la Afrika. Ni lango la Afrika. Uhuru na ustaarabu wa Afrika ulianzia Tanzania. Na nchi nyingi zimekuja kujifunza uongozi, kupigania uhuru hapa Tanzania. Sasa tuna rize juu, tuna mabaki, tuna masalia. Mwambie jirani yako kwa lugha ya Kiingereza, rize juu. Mwambie tena rize juu. Mabaki au masalia. Tuna masalia ya heshima katika bara hili la Afrika. Tuna masalia. Tuna masalia. Kwa sababu hiyo akili ya Mwalimu Nyerere is there. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa? Tuna mabaki hapa, tuna mabaki hapa. Si hivyo tu. Si hivyo tu. Biolojia, historia ya dunia. Juzi nilikuwa Ngorongoro, tukaambiwa tuangalie binadamu wa kwanza aliyewahi kuishi. Na tukakuta pale wapo wa Marekani, wapo wa Canada, wapo watu wametoka mataifa mbalimbali, wanakuja kushangaa binadamu wa kwanza aliyewahi kuishi kwenye bonde letu la Ngorongoro, Olduvai. Nikaona pale pana museum kubwa sana, na yule tour guide aliyekuwa anatupeleka pale kwenye historia ana PhD, na UNESCO wanathibitisha kwamba ustaarabu wa binadamu duniani ulianzia Tanzania. Nani kama Tanzania? Aha. Hivi nyie mnajijua kwanza? Hivi vijana wa Kitanzania mnajijua? Nataka nikuambie kipaumbele changu ni ninyi, na mtatoboa tu kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna namna ambavyo mtabakia kama mlivyo. Sijawahi kuzaa mapoza na hamtakuwa mapoza. Washindi wachache wangesema amina. Wako wapi vijana wanaompigia Jehova na vigelegele vya shangwe? Hallelujah! Hutabakia pale kwa jina la Yesu. Na kitu kingine kinachothibitisha waziwazi, ukienda China utashindwa kula vyakula vyao. Ukienda Japani utashindwa kula. Ukienda huko Saudi Arabia, ukienda Israeli huko kunakoitwa nchi ya ahadi yenye maziwa na asali. Nimeenda Israeli zaidi ya mara 30, lakini ikifika saa ya chakula ni mtihani. Lakini nchi ambayo ina chakula kinacholiwa na binadamu wote duniani na chenye ladha ni Tanzania. Only Tanzania. Only Tanzania. Only Tanzania. Wako wapi wazalendo wa kitaifa hapa wanaoipenda nchi hii? Wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Hallelujah! Vijana wa Kitanzania msinungunike, ni ninyi wenye majibu. Na majibu hayatokei leo. Tunajipanga kuwa na majibu. Wako wapi watu wachache wanaosema tunajipanga kuwa na majibu? Lazima tuende kwenye formula tusovu hesabu ya maisha, pai mara kipenyo mara kitako, lakini mwisho tutaweka pale answer. Lazima tuwe na majibu. Wako wapi vijana wanaosema natengeneza majibu ya nyakati zijazo? Wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Hallelujah. You know what? Ninawaona vijana ambao watakuwa na umaarufu mkubwa duniani kutokea hapa. Ninawaona kwenye teknolojia, kwenye biashara, kwenye uongozi, kwenye huduma. Kuna watu wataimba kutoka Tanzania. Oh my God. Kuna watu watatumika. Kuna mikono ya watumishi wa Mungu ambayo Mungu atawatumia. Kuna uamsho wa maombi utatokea katika Tanzania na kulifunika bara la Afrika na dunia nzima kabla Yesu hajarudi. Na ninajua Mungu atafanya. Wako wapi watu wachache wanaosema amina? Na Mungu atawatumia vijana kwa sababu ameapa kwa kinywa cha Nabii Isaya akasema ataibariki Afrika katika siku za mwisho. Na wale waliobeba hiyo baraka, wewe ni kizazi cha watu waliobarikiwa. Na dalili zinazoonyesha kwamba Mungu ameanza kuwabariki vijana wadogo wanamiliki vitu vya thamani vya keshi. Kuna watu wamekuja na magari yao, a very young lady, young girl, young boy, vijana wadogo kabisa. Wako wanaomiliki nyumba. Mimi nimeenda Marekani, mpaka umiliki nyumba ni mortgage, ni mortgage huko Ulaya. Kijana wa Kiafrika anachokimiliki hapa, Wanaoishi mataifa na mataifa mengine wanazeeka, hawawezi kumiliki hicho kitu. Hapa Tanzania, hapa Afrika, vijana wanamiliki majumba, wanamiliki viwanja, wanamiliki vitu vya thamani. Na mimi nataka nikuambie hizi ni dalili za kubarikiwa. Na ninyi nawaambieni ni kizazi cha watu waliobarikiwa. Vijana wanaoamini pamoja nami wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Haleluya. Sasa nataka kuomba. Mimi niliambiwa mwaka huu nianzishe hii Friday prayer, mlima huu wa maombi. Ni mlima wa maombi kwa wale wanaokuja kwenye maombi, lakini ni nyumba ya malezi kwa vijana wa Kiafrika, kwa vijana wa Kitanzania. Kile ninachokiomba, tutafanya maombi ya kuomba akili. Lakini kabla ya kuomba akili hii, lazima kuvunja bumbuazi la moyo. Kuna kitu kinachoitwa bumbuazi la moyoni. Yaani unakuwa na uzito tu usiokuwa na sababu. Lazima ule uzito, hilo bumbuazi la moyoni liondoke katika maisha ya kwako. Kumbukumbu la Torati 28:28. Biblia inasema naye Mungu, Kumbukumbu la Torati 28:28. Kumbukumbu la Torati 28:28, Biblia inasema hivi: Bwana atakupiga kwa wazimu na kwa upofu na kwa bumbuazi la moyoni. Sasa shetani huwa anakorofisha. Ukisoma hichi kitabu cha Kumbukumbu la Torati ni zile miongoni mwa laana kwamba mkimwacha Mungu mkaabudu miungu mingine, msipoenda katika njia ya utakatifu, Mungu ataachilia wazimu na upofu na hofu na bumbuazi la moyoni. Kwa hiyo vijana, ili Mungu akutumie na ili uone hizi baraka, lazima uingie katika ufalme wa Mungu. Na kitu ambacho tutakifanya hapa ni kuvunja bumbuazi la moyoni. Kuna bumbuazi tu, yani unaduaa, unaona mambo unaduaa, unatengenezea WhatsApp, unatengenezewa ma WhatsApp, mamitandao ya kukusababisha unabakia na bumbuazi la moyoni. Unawekewa mamitandao na mapornography, mapicha machafu, unabakia na bumbuazi la moyoni. Bangi linakuweka kwenye bumbuazi la moyoni. Tabia chafu za siri usizotaka mtu azijue zinakuwekea bumbuazi la moyoni. Unabakia tu hivyo, una bumbuazi, miaka inapita, siku zinapita, wewe uko kwenye bumbuazi. Ni maombi yangu Mungu aliondoe hilo bumbuazi, hata kama la kurogewa lazima litoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nikiwaangalia ninyi vijana wa kiume na wa kike mlioko hapa, mna uwezo mkubwa sana. Na waambieni kutoka kwenye hii madhabahu, sijawahi kuandaa watu wakawa hovyo na hautakuwa hovyo kwa jina la Yesu Kristo. Vijana wachache waseme amina. Mimi sijui Mungu atanipa kusimama kwenye hii mimbari hapa kwa siku ngapi, hata kama ni siku mbili, hata kama ni siku tatu, lakini ninachojua ninazaa watu wenye nguvu, na ninaandaa watu wenye nguvu, na ninaandaa mashujaa, watu wenye majibu, wanawake na wanaume wa ajabu watakaoishi duniani ni wewe, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naomba usimame, naomba usimame. Praise team mje hapa kwa haraka. Ameniambia mambo ya maisha yangu na nimenyeshewa na mvua ya baraka. Tutaingia kwenye maombi ya kuhitimisha. Na kama we ni mama uko hapa au ni baba, una mtoto, una kijana yoyote, nitaomba uombe. Lakini hili la akili alihitaji kijana wala mzee. Naomba watu wote tusimame tafadhali. Can you stand up please in English? Oh yes. Simama mahali ulipo. Ameniambia, ameninyeshea na mvua ya baraka. Inua mkono wako juu. Inua mikono yako juu, funga macho yako, abudu pamoja nasi.
Mambo ya maisha yangu nimenyeshewa na mvua ya baraka. Ameniambia, ameniambia mambo ya Nimenyeshewa na mvua ya baraka, ya baraka. Leo ameniambia, mambo yanayonihusu mimi ya maisha, amenieleza ukweli, niambia mambo yanayonihusu ya maisha ya kweli nimenyeshewa, nyeshewa na mvua ya baraka.
Mambo ya maisha yangu mambo ya maisha yangu, Wewe kijana uliyeko hapa, unajua kuna mahali umemkosea Mungu na moyo wako una hatia na unamhitaji Mungu aletaye akili aende pamoja nawe kama Danieli, kama Yusufu, aende nawe kama Esther na Mariamu. Inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Kutoka ndani ya moyo wako unapenda kutubu na kuungama. Rudia sala hii ya maungamo na toba. Ukisikia kupiga magoti, ukisikia kusimama, ukisikia kulia, wala usiogope. This is your time. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kuna kitu kikubwa ambacho Mungu anafanya katika maisha ya kwako. Inua tu mikono yako juu, funga macho yako, rudia maneno haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya saa hii. Asante kwa ajili ya rehema yako. Ninaungama na kutubu, e Bwana, nimekutenda dhambi, moyo wangu umefanya uasi. Ninaomba rehema, e Bwana. Mwana kondoo wa Mungu uichukuae dhambi ya ulimwengu, unirehemu. Mwana kondoo wa Mungu uichukuae dhambi ya ulimwengu, unihurumie. Unitakase kwa damu yako ya thamani. Asante maana umenikomboa kwa damu ya Yesu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Tangu leo nizaliwe mara ya pili kwa damu ya Yesu. Asante Yesu, maana umenikomboa na umenisamehe kwa jina la Yesu. Amen. Tulia niombe kwa ajili yako. Baba, mimi niliye mchungaji na kuhani, kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo na kwa nguvu ya neno la Mungu, ukisema wowote mnaowaondolea dhambi wameondolewa na wowote mnaowafungia wamefungiwa. Basi kwa mamlaka ya kichungaji ninawatangazia watoto wako msamaha wa dhambi. Samehe, rehemu, achilia uovu wao. Mwana kondoo wa Mungu uichukuae dhambi ya ulimwengu, urehemu, usamehe na uachilie dhambi ya watoto wako asubuhi ya leo, jioni hii ya leo. Ninamwombea kila mmoja katika usiku huu na hasa vijana hawa. Baba, ukawabariki, uwafungue katika vifungo, ikiwepo dhambi au kosa au uasi uliokuwa una uhalali wa kuleta mauti na bumbuazi la moyo katika maisha yao. Baba, tunavunja hizo nguvu za giza na roho ya mauti katika jina la Yesu. Tunakata kamba za mauti na kamba za uharibifu na laana za kila namna. Baba, ninawabariki vijana hawa, ninamwombea kila mmoja kwa jina lake, maisha yake yakapate kufunguliwa. Popote ambako dhambi ilikuwa inamzuilia, ninamtangazia hivi leo, hiyo dhambi imeondolewa na uasi umeondolewa, na tazama amekombolewa katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi waseme amina. Pigie Bwana makofi mengi. Naomba usimame sasa, naomba usimame, naomba usimame, naomba usimame. Inua mikono yako juu. Simama mahali ulipo tafadhali. Inua mikono yako juu. Hebu rudia sala hii pamoja nami. Nataka kwanza kuvunja roho la bumbuazi, bumbuazi na kila hofu ya kuogopa kabla hujaanza. Hebu vunja hilo liroho. Rudia maneno haya pamoja nami kwa sauti kubwa. Sema, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, Na kwa damu ya Yesu ninavunja roho la bumbuazi, bumbuazi la moyoni, kila roho nzito na ujinga na wazimu na uzito kwenye moyo wangu na kwenye akili zangu, bumbuazi la moyo, achia maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila uzito, uzito wa kila namna, uzito wa utashi, uzito wa akili, uzito wa maamuzi, uzito moyoni mwangu, kila bumbuazi, achia maisha yangu, toka sasa. Ewe roho ya bumbuazi, ewe laana ya bumbuazi, ewe wazimu, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu omba kwa dakika chache, inua tu mikono yako, omba kwa dakika chache, kemea wazimu, ondoa bumbuazi. Pengine una karama, una kipawa, una huduma fulani na umebaki kwenye bumbuazi la moyoni. Hebu vunja hilo roho la kuzimu kwa jina la Yesu. Baba, ninasimama kwenye madhabahu kama mchungaji na kuhani, ninavunja hilo roho la bumbuazi na wazimu na ujinga na uzito wa kila namna kwa hawa vijana. Angalia uwezo wao, wengine wamesoma, wana elimu, lakini bumbuazi la moyo limeshikilia maisha ya vijana hawa. Baba, ninavunja hilo agano la kuzimu, roho za uchawi na mamlaka za giza, mahali popote ambako aliapiziwa uganga, yakamwagiwa, wakanuiziwa maji maiti, wakashikiliwa na makaburi, wakashikiliwa na vitambaa vya sanda, wakaapizwa katika roho nzito. Baba, ninavunja hiyo roho nzito, bumbuazi la moyo, achia kabisa, achia, achia, achia majini mahaba, mapepo, roho za laana, achia watu hawa, majini mahaba, toka, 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 toka. Jivue, jivue, jivue mapete ya kuzimu, ndoa za kipepo, spiritual husband, spiritual wife, toka! Achia vijana hawa, toka kwa jina la Yesu. Hauna mahali unakaa. Ninauliza moto wa kiberiti, moto, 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 roho la Yezebeli, moto, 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 moto. Hauna mahali unakaa, hauna mahali unakaa, hauna nafasi, hauna kikao, hauna mahali. Mungu anakuhukumu. Hukumu ya Bwana imekuja juu yako. Hukumu ya Mungu imekuangukia. Hutashindana na Bwana ukashinda. Haya, jivue, jivue kwa jina la Yesu. Toka, achia maisha ya vijana hao, achia future zao, achia kwa jina la Yesu. Toka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hauna mahali unakaa. Ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Pasaka, damu ya Kalvari, damu inakufuatilia na uweza wa Mungu kwa jina la Yesu. Baba, ninawabariki watoto wako jioni ya leo, ninafunika maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amina. Alafu inua mikono yako, nataka kuomba kwa ajili ya akili. Naomba lile ombi liwekwe pale. Nataka sasa ujiombee akili. Lile ombi letu la kwanza ambalo tuliweka pale, tafadhali. Nataka nyinyi TEHAMA mweke lile ombi letu. Omba Mungu akupe moyo wa hekima, akili na maarifa. Ukiwa una kipawa, katika hicho kipawa upewe hekima, akili na maarifa. Na mimi nataka niwaambie, nawatengeneza watu wenye brain hapa, watu wenye akili, wenye majibu ya mambo mengi. Ukiwa una msukumo wowote, kama ni mwanataaluma, kama ni msomi, Mungu akupe hekima, akili na maarifa katika taaluma ya kwako. Lakini pia kama ni mfanyabiashara, hali kadhalika, Mungu akupe hekima, akili na maarifa. Na waambieni kuna watu watafanya kwa akili mpaka utakuwa unatafutwa kwa sababu ya akili ambayo Mungu ataiweka ndani yako. Inua mikono yako juu. Kwa sauti kubwa rudia maneno haya. Sema, Mungu wa Ibrahim uliyemtilia Danieli akili ya wenye haki, ukampa Yusufu akili ya wenye haki, ukampa na Suleimani akili ya wenye haki, ukawajaza mitume na akili ya wenye haki, na Petro na Paulo. Baba, ninasimama hivi leo, ninaomba unijalie akili na hekima na maarifa na ufahamu na busara, nijue vyema jinsi nipasavyo kuingia na jinsi nipasavyo kutoka. Ninatangaza hivi leo ukombozi wa kifikra, Na niitwe mwenye heri, na niitwe mbarikiwa. Kila atakayeniona kwa sababu ya akili, na niitwe mbarikiwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu jiombee akili, jiombee tu akili kwa dakika chache. Inua tu sauti yako, jiombee ufahamu. Ninaona vijana wa ajabu wenye majibu juu ya bara la Afrika, na waona vijana hawa. Hebu omba Mungu akupe busara, akupe akili, akupe hekima, akupe maarifa, akusaidie. Biblia inasema, je, yupo mtu aliyepungukiwa na hekima? Na aombe. Hebu omba huo upungufu wa akili na hekima, Mungu akujaze na roho ya akili njema na hekima na maarifa. Omba kwa dakika chache. Baba, ninakushukuru kwa kuwa umenisikia maombi yangu. Ni dua ya moyo wangu na ni sala ya moyo wangu, na katika machozi yangu ya kichungaji, wajalie watoto hawa ulionipa, walioko hapa na wale wanaoabudu nami mahali popote, vijana hawa wa Kitanzania, vijana hawa wa Kiafrika, wajaze akili, wape maarifa, wape ufahamu. Mungu, hawa wazaliwe mara ya pili, hapata kuwa na bumbuazi wala mjinga wala mwenye roho nzito tena, kwa jina la Yesu. Ulivyoenda pamoja na Yusufu, ukaenda na Danieli, ukaenda na Daudi aliyekuwa kijana, Baba, ninaomba watoto wako hawa wafanye mambo makubwa katika ujana wao. Nimewaombea, nimewabariki, nimewafunika na damu yako ya thamani. Sikia sala na dua na maombi yangu, e Bwana, uwatendee kwa ukarimu. Tangu sasa upewe akili, tangu sasa upewe ufahamu, tangu sasa upewe maarifa, tangu sasa uwe na akili kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Baba, watilie watoto wako na akili ya wenye haki, wajalie na hekima ya kimungu na maarifa ya kimungu juu yao. Wabariki sasa na daima, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya.